Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa kwa pamoja.
Shalom.
Mimi kwa jina naitwa Joyce Eliudi Kaya. Nimetokea Arusha Bangata.
Kaya tena?
Ndio.
Yesu amepita huko.
Mimi ni mama yake na Rogate. Kwa mara
Rogate. Yule mama Yule alikuwa na
Glory, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Pe Yesu makofi, haleluya.
Make a good clap for Jesus.
Kumbe bado alikuwa siangiki.
Oh yes. She has become a young lady.
Ndio yule uliokuja naye?
Is she the one that you
Yule alikuwa anatembea hivi?
You.
Kumbe nimejua. Achaneni na Caroline, njoo tutengeneze maisha hapa.
Leave aside Caroline, let us move life here.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Life.
Aisee, mama yuko wapi?
Where is your mother?
Mama yako mzazi.
Your biological mother.
Mama njoo, unakufa mama wangu. Njoo hapa.
Mama, come.
Huyu mama wamempangia kifo Mount Meru.
This woman
Baba, nilipokuja huku nilipigiwa simu, alitoka tu barabarani ndo nilikuja kupeleka hospitali.
they've planned death.
Mara ya kwanza nilipokuja huku nilipigiwa simu nikiwa Dodoma, alidondoka barabarani akapelekwa hospitali na watu ambao hata hatuwajui.
She fell down on the road.
Mpaka sasa hivi miguu inamuuma vibaya sana, usiku halali.
And strangers took her to hospital. Her legs are in pain and she doesn't sleep at night.
Huyu mama kuna kitu ambacho kimezikwa nyumbani kwake.
There's something that was buried on her home.
Ndio baba.
Na hichi kitu ilipozikwa alisikia hali ya kizunguzungu ghafla ndani.
When it was buried, she felt dizziness.
Ndio baba.
Akakaa chini akasikilizia hiyo hali.
And she sat down and she was waiting.
Ni kweli.
Baadaye hiyo hali ikapita, ilikuja kama tikisiko fulani hivi.
After that dizziness passed,
Kitandani nikawa nimazunguka, kitanda kinazunguka hivi.
she saw the bed was just going.
Prophesy, Major. Hey.
Iko hivi.
It is this way.
Ndio.
Huyu mama hafi.
This woman is not going to die.
Amen.
Sawa? Shida ni shamba.
The problem is the land.
Kweli baba, na shamba liliuzwa, yani hata hatujui liliuzwa uzwa.
Prophesy, man of God. Such.
Senior at work.
Nisikilize.
Listen.
Oh, Yesu asante.
Nasema hafi kwa sababu kuu mbili. Moja, ana haki.
I say she won't die because first
Amina baba.
Mbili, huu ni uchawi.
she's right.
Amina.
Na chochote ambacho ni uchawi kitarudi kwa aliyetengeneza.
Amina baba.
Whatever that is of sorcery will go back to the sender.
Back to the sender. Makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Kwa nini uharibu maisha ya mtu?
Why do you destroy a person's life?
Wananitesa watoto wangu mwana.
Usilie basi.
Do not cry.
Nitazame mimi, acha kilio.
Look at me and stop tears.
Kilio hakitamsaidia. Kinachotakiwa ni kilichopandwa ndani yake kitoke.
What is happening to her? That which is
Amen.
Na huko huko nyumbani kwake tutaenda kung'oa kwa jina la Yesu.
planted within her
Glory to Jesus.
Sema fire! Jesus name.
Fire.
Oh,
Misimamo yake ndio shida ya kutetea watoto wake na
I problem
Kweli baba.
urithi wa watoto wake.
to defend them for her children and the inheritance of her children.
Kweli baba.
Mama, unataka upone lini?
Mama, when do you want to be healed?
Unataka upone lini?
Sasa hivi.
When do you want to be healed?
Sasa hivi.
She's healed at the moment.
Sasa
Hey, Jesus name. Come out!
Deliverance and healing is taking place.
Out! Jesus name. Mauti na kuzimu. Sere tangarre Yesu. Daho. Mwacheni.
Leave her.
Daho. Simama, daho ngabuka. Daho namuka mujigo. Mabe. Mabe roi.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kwisha, kwisha, kwisha. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Jesus.
Lolote walilotamka liwarudie wao.
Oh yeah. Amen.
Alianzia laana, laana irudi kwao.
Amen.
Nasema irudi kwao.
Amen.
Wow.
Glory to Jesus.
Haya mamangu, karibu.
Asante mtumishi.
Aha.
Mimi kwa mara yangu ya kwanza ni Jumapili iliyopita ndio mara yangu ya kwanza kufika katika madhabahu haya. Namshukuru Mungu kwamba nilikuja nikakutana na nguvu za Mungu.
Ndio.
Mimi nilivyougua kama alivyoeleza mtoto wangu kwamba nililetwa hospitalini na watu ambao siwajui.
Oh.
Ni kweli kwamba nilikuwa kanisani. Kule kanisani nilishindwa kuvumilia, yani kule kanisani ni kwamba nilikuwa nahangaika nahangaika nahangaika. Mara ya mwisho kabisa akatokea binti mmoja akaniambia, mama una shida gani? Nikawa nimemweleza shida yangu ni miguu tu. Akaniambia sasa wewe ukitoka kanisani nenda hospitalini.
Ndio.
Nikamwambia hospitalini sasa huku ni mbali, hata hakuna mtu anayenijua.
Nini kimetokea mamangu?
Kilichotokea ni kwamba nilienda hospitalini nikapimwa, nikaambiwa sina ugonjwa. Baadaye nikapigia watoto simu kwamba niko hospitalini. Ndio huyo aliyeko Dodoma naye akawa anarusha simu kwa wengine, mbona mama yuko hospitalini?
Hivi unasikia hiyo kitu? Ha? Huyu ni mtu mzima anaumwa.
Oh yes. Sick.
Alafu uko hospitalini, daktari anakuambia huumwi.
She's in the hospital. And the doctor is telling you you're not sick.
Ha? Sema Yesu nisaidie.
Say help me Jesus.
Kumbe sio hivyo tu, kumbe alikuwa analisiangiki kabisa.
She was a young lady.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mama, nini kimekutokea?
Clap for Jesus.
Basi kilichonitokea Jumapili hiyo nilipokuja hapa, nilikuwa tu nimekaa huku katikati ya watu, lakini bado najisikia kuumwa kuumwa kuumwa.
What happened?
Lakini baadaye mtumishi aliniona akaniita, akaniambia alivyoniambia, na Mungu akasikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Kwa kweli nilivyoombewa hapa, ilibidi nione hali fulani ambayo ni ya pekee tofauti kabisa. Mimi nina mwaka sivai kiatu. Sivai kiatu, ni ile ndala natembea nayo kwa shida kwa shida. Basi lakini leo nimevaa viatu.
Leo
Leo nimevaa viatu.
Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi. Hallelujah.
Basi hapa basi kutakuwa na watu ambao hawatakiwi kuendesha magari, wataendesha mwaka huu katika jina la Yesu. Narudia, utaendesha katika jina la Yesu. Chochote wasichotaka wataona in the name of Jesus.
They will see it in the name of Jesus.
Sio kwamba hana hela ya kununua kiatu, lakini hawezi kuvaa.
It's not that she has no money to buy shoes, but she cannot put it on.
Sema wapigwe.
Say let them be beaten.
Mama, sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri na yani nashangaa, natamani nikimbie kimbie tena, nikimbie kimbie tena.
How are you doing?
Lakini kwa sababu ya huyu Mungu, nilivyofika nyumbani, mtoto wangu wa mwisho ambaye naye anapitia kwenye matatizo matatizo, alivyoona hali hii, na dada yake akawa amemshauri na mimi nikamshauri kwamba yale madhabahu lazima uende. Kwa kweli na yeye hajaangalia nyuma. Jumatano alikuja hapa na dada yake, na leo tumekuja naye.
Leo mmekuja naye.
Ndio baba.
Mambo lazima yaeleweke. Karibu mama.
Asante.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Make it
Karibu huku tukuombee baraka za Bwana.